Baraza la Mapinduzi kwa kuleta maendeleo na mapinduzi ya elimu ndani ya kisiwa cha Zanzibar. Sisi wenyewe tumekuwa ni mashuhuda kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na naamini kwamba dhamira ya serikali na dhamira ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuhakikisha watoto wote ambao wamefikia umri wa kusoma waandikishwe wende wakasome. Lakini pia eneo jingine ambalo tunalihitaji ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma elimu ya lazima. Wazee mnasikia huko? Na ndio maana sasa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tukawa tuna kampeni maalum, kampeni hii ya kuwarejesha watoto ili wapate elimu ya lazima. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba tumekuwa na programu maalum ya kuwarejesha watoto, lakini hasa na watoto wa kike, program ambayo Mheshimiwa Ismail, naomba kidogo, nataka niseme jambo alisikie Mheshimiwa Waziri. Kwenye mkoa wetu tumeanzisha program maalum ya mtoto wa kike ambayo Niache Nisome. Tumeona kwamba kulikuwa na utoro mkubwa, lakini hasa watoto wa kike na wao wamekuwa ni sehemu ya utoro huo. Kwa hiyo Niache Nisome itaweza kuwasaidia watoto wa kike kuweza kufikia elimu ya lazima, lakini na kuanza kuingia vyuo vikuu. Niache Nisome ni program ambayo tumeibeba. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri hii utuunge mkono ili kuona programu hii ya Niache Nisome ili iweze kufikia malengo na azma ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo upo hapa ni waziri wa elimu, lakini ni mtoto wa kike, na mimi vile vile ni mkuu wa mkoa, ni mtoto wa kike. Kama na wazazi na walezi pamoja na viongozi hawakusimama, tusingefika leo hii. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa utuunge mkono kwenye hili ili tuweze kulifikia kwa pamoja. Lakini jingine nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa dhati kabisa Mheshimiwa mgeni Hatibu Yahya kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa tulikuwa tuwe naye hapa, lakini kulingana na mgawanyo wa majukumu, Mheshimiwa amekwenda Msuka, yeye na katibu mkuu tawala za mikoa, akimaliza hapo atakuwepo hapa. Kwa hiyo na yeye nimshukuru sana sana kwa jitihada kubwa ambayo anaifanya ya kuhakikisha kwamba suala la kuwarejesha wanafunzi katika maeneo yetu ya skuli amekuwa yuko mstari wa mbele. Lakini pia suala la kuondosha zero ndani ya mkoa wetu imekuwa ni kipaumbele, na nafikiria kwamba Mheshimiwa umekuwa ukiona jitihada kubwa zinazofanywa. Kwa hiyo kwa kupitia hadhara hii, Mheshimiwa mbunge, tukushukuru sana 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 kwa maamuzi ambayo umeyafanya. Maamuzi haya tutaweza kufikisha ujumbe kwa wazazi na walezi wa watoto katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya lazima. Wazee mpo? Wazazi mpo? Wasimamizi wa watoto mpo? Watoto mpo? Wanafunzi mpo? Mimi nilikuwa nataka nitoe ushauri wa bure. Wazazi na walezi na wasimamizi wa watoto, Mheshimiwa mgeni rasmi atayazungumza hayo, lakini na mimi nimeona niwekee nyalio za nafsi. Mzazi, kama mtoto wako hakusoma au akatoroka skuli ukamwachia, mkataba wetu kati ya wanafunzi na walimu, sisi tuna mkataba wa serikali kati ya mzazi wa mwanafunzi, mwanafunzi yeye atakuwa hahusiki kwenye hili. Kwa hiyo kama mzazi mtoto wako haji skuli, mtoto wako wewe unamwachia, hii ina maana kwamba mzazi utawajibika.
Tumefahamiana vizuri? Serikali itakuwa na mkataba na mzazi wa mwanafunzi, kwa sababu mzazi ndio uliomleta mwanafunzi skuli. Kweli si kweli? Kuna mwanafunzi aliyojileta mwenyewe? Kuna mtoto aliyokuja kujiandikisha mwenyewe skuli? Nani kamwandikisha? Nani kamwandikisha? Wanaosema mzazi mikono juu. Haya, nawashukuru sana. Kama ni mzazi, kama ni mlezi, kama ni msimamizi wa watoto, hakikisheni watoto wanabaki skuli kwa muda ambao unatakiwa. Na tunafanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba katika surati Zumar kwa kuuliza, hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, watakuwa sawa kati ya waliosoma na wasiosoma? Subhanahu wa Ta'ala akajibu la, hao hawatokuwa sawa. Tumefahamiana vizuri? Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia aya hii, yeye alikuja na hadithi hasanu sahih kwa kusema faridhul ilmu kullu muslim wal muslimat. Hapa haikutubagua jenda wala jinsia. Hapa tumetakiwa kwamba elimu itakuwa faradhi kwa mwanamke na mwanamume. Tumefahamiana vizuri? Sasa wazazi mpaka leo wako wanaona kwamba mtoto wa kike hafai kupelekwa kusoma, hapelekwi madrasa, hapelekwi skuli. Hii itakuwa haijasaidia. Lakini pia tunaambiwa kwamba hakiba yetu ambapo tutarudi kwa Mwenyezi Mungu ni watoto wema. Sasa kama hatukuwa na maandalizi mazuri, mtoto huyo hakusoma madrasa, mtoto huyo hakusoma elimu ya dini, akajua mazuri na mabaya, wewe ile suratul Ikhlasi kule ukishakutangulia mbele ya haki utaipata hapo mzazi? Utaipata mzazi? Huipati eh? Haya, sasa kama huipati, leo nimesema nije na modality hii niwafahamishe elimu, ndugu zangu, ni ufunguo wa maisha. Tusifanyeni makosa, tusifanyeni makosa. Kuna watu wanaona kwamba serikali inapoweka mkakati wa watoto kuandikishwa, wengine wanasema mi bwana sitoacha kulima mwani ni au kubanja kokoto, nikasema kwamba mtoto huyu ende akasoma. Mzazi tutakushughulikia, mzazi tutakushughulikia. Tumefahamiana vizuri? Sasa mfahamu kwamba mtume kasema nini, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na Subhanahu wa Ta'ala kasema nini, hilo mlijue. Lakini pia na sera ya elimu Zanzibar inasema elimu kwa wote. Hii inaitwa education for all. Sasa ina maana kwamba kila mmoja akasimama kuona kwamba serikali